Wewe ni mwanaume, ukisika ukipanda unazalisha mapacha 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 bila wasiwasi. Na wewe ni mwanaume namba moja, eti ya kwamba uliweza kuchukua mzalendo Mithika Linturi, ana mtoto wa mgongo wala wa mtumbo, ana ukabila wote, huo ni Mtigania, huo ni Mwegembe, huo ni Mwimenti, wote Mithika Linturi anaunganisha. Pigeni Mithika Linturi makofi. Na kwa haya masasa, kwa sababu ya haraka, mimi nasema kwamba Mheshimiwa Rais, nilikuletea document ya Tigania hizi vile ilivyo, na nina uhakika ya kwamba Mtigania atapona. Ingine ni hii, Mheshimiwa Rais, mahali tumekanyanga saa hizi, mimi ni mkulima wa miraa, niko na eka 11 ya miraa, na ile miraa inaponyeza kifua inatoka kwangu, inatoka Ng'alao. Ng'alao ni ya kutoka kwangu, na watu wanajua ya kwamba Mheshimiwa Rais, kuna ugonjwa umekuja ya miraa ambaye ina wandundu inakula, na bwana CS ako na hiyo ripoti ya kwamba Mheshimiwa Rais, ukirudi support Mithika Linturi, mpatie ndege ilete spray ile wandundu ambaye wanaharibu miraa. Tema loi. Tema loi. Antu betu ndina imani wabwe. Na ntego abothokia antu betu. Ndempro ntu abo ndo nte mwana mongo na mwana wanda. Twintuke. Na Mheshimiwa Ruto into murume namba imwe Raila Odinga anenkerwe mwekoro owetwa Kenya mwaka wa mbere uteng'e, mwaka jwa uteng'e, mwaka wa ithatu uteng'e. Tothania Ruto mwekoro u aingie kwa nyumba kaja kata kata yena Kenya na bila mbio. Kwa beto, kwa sababu ya haraka, Mheshimiwa Rais, so, utakuja siku nyingine, nimekubali kwa sababu umesema barabara ya Kunate utatengeza, barabara ya kwenda Mulika inaanza kuisha. Mheshimiwa Rais, asanti kwa machache. Kalomo kakero. Kalomo kakero kwa waterei. Leo nitakuimbia wimbo wa Kimeru, Mheshimiwa Rais. Inaitwa Kaina Waterei. Haya, Ngorigana, nimekumbuka Mheshimiwa, ilikuwa imepotea kwa sababu ya haraka haraka ya mtu. Inaitwa Baba Bebeberia Muto Ngoria Abana abana Baba Bebeberia Mutongoria uria ati maendeleo baba. Turinge turinge tuwatere ethirwe Mithika baba tucokerie ethirwe Mithika ethirwe Kathuri ethirwe Ithaitumu ethirwa ni Ruto ethirwe John Paul ethirwa ni Kili ethirwa ni Mpuru ethirwa Murogi ethirwa ni Mwamba ethirwa ni Raila.
Asante sana Mheshimiwa Women Rep wa county, mpigie makofi sawa sawa. Asante, asante Mheshimiwa Mpuru, anajulikana.
Our beloved President, President William Samoei Ruto of the Republic of Kenya, Commander-in-Chief of the Forces, our Governor, Her Excellency Kawira Mwangaza, and her Deputy, His Excellency Mutuma, our beloved CS, our visitor today, the majority of the National Assembly, Ichung'wah, karibu sana. Our Senator, Kathuri Murungi, my colleagues, members of the National Assembly, members of the County Assembly, and all other leaders of Meru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwea. Aitare on the. Thank you very much. Today I'm very delighted. Leo nimefurahi sana kuwa na president yetu hapa Igembe. Mimi mnajua kwa kweli mimi ni Mwembe Muiru.
Ama sivyo? Mi ni Mwembe, our dear president, my home is in Kangeta, my MP is Dan Karitho. Mimi sikuangi na maneno mingi, mnajua hivyo, si ndio? Lakini leo nitaongea. Kwanza nataka kumcongratulate vile ameturn around economy. Najua kuna watu wanasema sijui unga ijaenda chini, sijui nini. Kwani ukipata mimba unazaa na miezi 4? Si tutampatia wakati tufunge kamshipi wakati kidogo, alafu vitu itakuja mzuri. Hakuna haja ya kukula chakula nusu nusu mpaka tukufe. Afadhali tufunge tukule badala baadaye tushibe, kwa sababu anajua vile kupanga economy. Kwa hivyo tumpatie mheshimiwa wetu President Ruto wakati wa kuturn around economy. Na wahakikishia kufika Disemba hamtakuwa mnalia namna vile mnalia. Kuna mtu na kizungu tunaita demagogue. Sijui kama mlisoma maneno ya demagogue. Demagogue ni kusema mtu mkubwa yule anatumia watu wengine kufika pahali anataka kufika. Yaani hii maandamano yote si yenu, msiandanganywe tafadhali. Hiyo ni selfishness, anataka yeye mamlaka, wanasema hataki nusu mkate, lakini kweli ni nusu mkate. Na kwa nini mimi nasema hivyo? Mheshimiwa Rais wetu alisema tutengue watu pande hii na pande hii ingine waongee tufike agreement. Sasa ile tumetengua, majority wetu amefanya kazi kubwa, sisi ni wengi, akasema ni watu 7. Akaambiwa atafute wake 7. Akaanza kusema hapana, shughuli, maneno mengine mingi ambayo haina maana. Nikashindwa ni nusu mkate ama ni mkate ya kila mtu. So tusifuate maneno hivyo hivyo vile tunaambiwa. Tuwe tunafikiria watu wa Meru, watu wa Meru ni watu wanajifikiria sana. Kwa hivyo please msifuate demagogue. Huyu anataka kuwafanya mufanye vitu mbaya for his own sake. Sasa Mr. President, mine kidogo, mostly it's one point. Hata ukisimama hapa, simama tu. Lakini mimi ni mwenye watoto. All the time I talk about children. Wa zamani wakati wa President Jomo Kenyatta walikuwa wanasema miraa ndio izalishi. Watu wanakula miraa na wazai. Lakini hapa Igembe population ndio mingi kuliko pahali ingine yote Meru. Na tukana miraa. Shida ile iko, Mr. President and our governor, I'm sure you're listening, kwa sababu nataka tusaidiane. Ni pombe. Pombe imejaa na naonea huruma wa vijana wetu kwa sababu labda hamna cha kufanya, lakini tuko pamoja tukiwa na president, mnaona vile anapenda, kuna Hustler Funds na fund ingine mingi, ili tuwasaidie mpate kitu ya kufanya, muachane na hii maneno ya pombe. Vile nimeona population hii yetu ya Meru itapunguka juu ya hiyo pombe. Badala ya vijana kulala juu ya kitanda, wanalala chini ya kitanda. So please tusaidiane sana kwa hiyo maneno ya alcohol. Tena tukiwa Maua nilikwambia uweke Mr. Rentore hapo karibu, na umefanya hivyo, na nimesema asante sana na Mungu akubariki. Thank you very much.
Panda kidogo. Okay, asante sana Mheshimiwa Rais kwa wakubali hawa viongozi waseme antuba Igembe na Meru ibo weretwe yandakani kure Mheshimiwa Rais asikie ngekoro niringe nkemi asikie. Mheshimiwa Rais, hawa watu wanakupenda, si ni kweli? Hebu inua mkono upige makofi Mheshimiwa Rais ayue alifika Kaelo. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Leo tutapona.
Na mmesikia viongozi wetu wamenena. Na Mheshimiwa Rais ni mtu wa kusikiza, ni mtu wa kunakili kile kimesemwa. Sitaki kurudia sana sana yale wamesema, lakini Mheshimiwa Rais, hatutalalama tu. Nataka kushukuru wewe na kukupongeza. Ulipochukua hatamu ya uongozi ukaingia pale Maua, ukasema hii miraa yenu nikiweka hii Biblia chini mambo yatabadilika. Si yalibadilika kidogo? Ni kweli au si kweli? Mheshimiwa Rais, mambo yalibadilika kidogo, lakini hata hivyo tunaumia sababu masoko na mipaka haiyafunguka. Kule Kongo, Somalia, mpaka ambayo ndani amesema Waliboi ambayo tulikuelezea kule, na inajua una mipango. Mheshimiwa Rais, nasema ulipoweka Biblia chini mambo yetu ilianza kubadilika. Mheshimiwa Rais, nataka nikukumbushe kitu kidogo. Wakati ulikuwa katika ziara ya mwisho ya kampeni hapa Lare, ulisema huyu TJ nitamshikilia. Ni kweli au si kweli? Kuleta miundo msingi na maendeleo ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi, furaha ile tulionayo ni mingi. Wabunge wenzangu wamesema ulitupatia Mheshimiwa Linturi, captain ambaye ni ndume, ambaye anaweza simama mbele ya bunduki kwa sababu yako, na hiyo mnajua. Lakini nataka niseme Mheshimiwa Rais, ili eneo la Igembe ni marginalized katika ile kimaumbile, sijui kama ni kimaumbile ama ni kijiografia, tuko nyuma. Hapa tuko na one Igembe mzima CEO wa Agricultural Finance Corporation, ni yeye tu, hatuna MD yeyote. Na ninafurahi nimeona Nano ameambiwa hayo. Sisi katika parastatal zaidi ya 400 we have no chairperson. Watoto wa hapa hawajai kuona ngari ya bluu, ni kama vile hawajai kuona mto hapa Mheshimiwa Rais, ama maji yakiteremuka isipokuwa wakati iko mvua. Hawajai wana sawa sawa. Katika hizi parastatal, hizi gazettement, nimeangalia, nimetafuta majina ya hapa sijawahi pata. Najua ukirudi Nairobi angalau tupate chairman wawili watatu, hata sisi tuwe tunaringa na watoto waweze kupata ajira. Nikirejelea ajenda ya leo, umetembea katika eneo la Meru kuangalia maendeleo na kuzindua maendeleo. Sio barabara amemaliza. Alipotua hapa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni aso la kamili, ulisema lazima uingie kwa hii TTI uangalie ni nini kinaendelea pale. Watu wa protocol walikuwa wanasema, oh, rais akiingia hapa atakimbia pale Kaelo. Umeona zile machine na umeona kuna changamoto ya power. Na sitaki kurudia kwa sababu mtu wa power ameambiwa hiyo stima ianguke hapo haraka iwezekanavyo. Ndiposa ile agenda ya rais ya kuona TTIs na watu wanaweza ikarabati, ametuambia ile mambo ya Vasco da Gama ya kusema sijui ulitoka Portugal ukaenda Cape of Good Hope na kwingineko. Tunataka watu ambao wanaweza kufanya maendeleo wao wenyewe. Hiyo historia haina nguvu tena kama hii TTI. Pia umeona hatuna tuition block. We have only one block ambayo ni administrative na ndio iko na hiyo machines. Your Excellency, na kuomba tupate tuition block ya hii TTI na hiyo stima, ndio mambo yetu ing'are. Mnataka hivyo? Ndio hiyo TTI ing'are. Mnajua ikuwa na wanafunzi, mambo ilikuwa utepetevu ya ile siasa ya hapa ya karata, kamari. Na nataka kuomba watu wa Igembe, mnataka tuondokee kwa ile pata potea? Mnataka tuendelee na kamari, siasa ya ukora, siasa ya kupiga Igembe North Ramli? Mheshimiwa Rais, leo tuko na, hata kama tunafurahi, jana tulipata changamoto. Tulipotembea katika Ikulu juzi, kitu ya kwanza ile niligusia ni security. Mheshimiwa Rais, sisi tumezingirwa na kaunti ya Isiolo, upande wa south, upande wa south, wa north. Wale tumepakana nao ni Borana, ni Turkana. Pesa nyingi ile inapaswa kuendelea kwa masomo kwa sababu ya uhaba wa mashule na wanafunzi wengi inaenda kununua bunduki. Na ndio sisi tumeangamia. Ng'ombe jana waliibiwa na watu wawili wakaaga. The day before another person was killed in Igembe Central. Kwa hivyo kabla hujaondoka hapa, Mheshimiwa Rais, naomba kwa unyenyekevu tuweze kupata NPR wa kutosha. Waziri wako wa Internal Security alitembea akatuahidi KPR watu 200. Na tangia wakati huo hakuna yule amewasili. Mheshimiwa Rais, kabla yatoka NPR, your commanders waambiwa wao hapa ndiposa tuweze kujimudu kiusalama, watu wasiangamie, wasikufe kama wale walikufa jana. Mabarabara. Leo kuna barabara iko hapo Security Road inaitwa Antobeto Market, ambayo inapigia msitu unaitwa Ngaya mpaka Kinandoba, unaunganisha sisi na hiyo sehemu ambayo ya ukora. Na hiyo najua umenakili na watu wameambiwa. Najua kuko na shinda ya pesa kidogo, lakini nyungu kuu haikosi ukoko, si ndivyo tunaambiwa? Kwa hivyo ukitumana pale, hata hii security road nyingine ipatiwe hata ile maram mzuri, ndio tupate kuwa na access ya maram kama Mutwate, Kiolo, Sikasika itokee huko. Tukipata hiyo maramu itakuwa ni mzuri. Naona muda huko na sisi maji. Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa maji ulikuwa umewekwa. Tunaomba tupate maji kutoka Mlima Kenya ipitie hapa. Nilikuwa waziri wa maji, PS wa maji, na hiyo document iko. Tukipata maji hapa Mbwao, Adhipan, tutashukuru. Ile sayari imetajwa. Electricity ni shida kubwa. Hiyo miradi Mheshimiwa Rais tuangaliwe mambo ya stima. Mheshimiwa Rais, hapa tuko ni Lare, Igembe North. Hii area ya Lare, watu ambao wanakupenda sana wakisikia unaingia wote wanaamuka, hata hakuna kuenda shambani. Tuko na one division na ndio sub county, tuko na one ACC na DCC ni one. Kwa hivyo tuko na two locations ambayo inaunda hiyo division. Kwa hivyo tunaomba those locations siwe division, angalau Ntunene division, Antuambui division, ndio Lare iwe sub county ambayo ina maana, ina ACC na DCC. Na pia hapa Mutuati Amwathi iwe division na Adhu iwe division, na hiyo mambo tutaendelea. Hiyo sub county nafikiri itakuwa imeendelea. Mambo ya miraa sitaki nirejelee tena, mumesikia na hayo yanatosha. Na Mheshimiwa Rais amefanya nini? Zile sheria mbaya mbaya ya Saafa, Mheshimiwa Linturi ako hapa pia, ataona ule mzigo uliwekewa wale watu na ile naye tumeondoa, ndio usukusai wa miraa iwe rahisi tukitafuta ya masoko ya Kongo. Health sector sitaki kuongelea sana. Mheshimiwa John Paul amesema ile hospitali ikipanda, Mheshimiwa Gavana, na wewe ya Lare ipande ifike level 4, ndio isukue ile space ya ile ambayo imefanya nini? Drainage hapa tumezingirwa na milima. Drainage hapa Kaelo pale unaona hata kama tumewekewa hakuna maji kutoka. Tukipata drainage kidogo tutafurahia upande wa maji na mambo ya employment hiyo ambayo nimesema, sitaki kurudia hayo tena. Mheshimiwa Rais, sisi ni furaha kubwa. Nataka kumwalika Mheshimiwa Ichung'wah, mnampokea? Kabla afike hapa, mnataka maandamano ama ni kazi? Si ni kazi mnataka? Huyu mzee wa maandamano na wakora wake, mmeona mambo ya telecom yote amepora, si ndio? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hapa hakuwezi kuwa na maandamano. Watu wa maandamano wakiingia hapa, kuna alikuwa anajaribu akaambiwa wewe utapata cha mtema kuni. Ni kweli au si kweli? Asanteni sana na Mungu ambariki. Asante. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa TJ. Watu wa Igembe North, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Pungieni mkono hivi. Asante. Sababu nimesikia Mheshimiwa TJ amesema hapa hakuna maandamano. Mheshimiwa Rais, sina mambo ya kusema kama hakuna maandamano. Waigembe mmeamua hivyo? Mumesema mlipea William Ruto kazi, na si ndio kazi amekuja ya barabara na mambo ya irrigation na yale mengine, hata hiyo ya TVET na yale mengine yote mheshimiwa ametaja bila kurudia. Na Your Excellency, sisi kama wabunge tumeitikia mwito wako wa kuuliza kila mtu Kenya tuweze kudhibiti amani na tuingie kwa mazungumzo pale bungeni. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, siku ya Alhamisi tulianza mchakato wa mazungumzo na wale wenzetu, na ile mwito uliwauliza waache mambo ya fujo, waache mambo ya kupora mali ya watu, waache kuharibu biashara, waje pale bungeni tujadiliane hayo mambo tumeanza, na nataka nikuhakikishie sisi tutafanya ile kazi kuzingatia katiba yetu na sheria vile ulivyotuuliza, na tuwaulize wenzetu pia waweze kuzingatia katiba na sheria zetu. Na ndio Mheshimiwa Rais, wakati uliita huo mwito watoke kwa maandamano waje tujadiliane, sisi tumewaambia pale kwa mkutano tuko tayari kuzungumza yale mambo yote wanataka tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu tutawekelea kwa meza. Na hawa watu wetu hata hapa Igembe watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate isikaribie kwa meza. Watu wa Igembe, hiyo mmeamua mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini mmesema tujadiliane vile rais atapata nafasi ya kuendesha kazi yake kwa nchi iliyo na amani. Hiyo mmekubali? Kwa hivyo tukienda kwa meza tuseme handshake, BBI, nusu mkate. Sasa hiyo ni wananchi wameamua rais, na mimi ni mtumishi wa hawa wananchi. Wakisema hakuna nusu mkate, wewe kaa na ile upanga ulipewa na Uhuru Kenyatta na usikate mkate. Huo upanga ulipewa ya kukata mkate kidogo kidogo ya kila Mkenya, lakini sio mambo ya viongozi, ili Wakenya hawa vijana wetu wapate ajira, ili uchumi wetu uweze kustawi. Na nataka nikushukuru Rais, wakati wiki jana ulituambia kuanzia wiki hii bei ya unga itateremka, watu walidhani ni kuongea tu naongea, na tumeona unga ikianza kuteremka. Na ndio tunauliza wenzetu kwa heshima, kazi ya serikali, kazi ya kwanza ni kuhakikisha ya kuwa maisha ya mwananchi yamekuwa maisha rahisi kuishi. Kwa hivyo mambo ya cost of living, hiyo ni kazi yako Rais, na tunataka kutukupea amani ya kuendesha hiyo kazi. Sitaki niseme zaidi ya hayo. Nikirudi huko Kikuyu na Nairobi niseme mumeamua ni amani, hakuna nusu mkate, hakuna BBI, hakuna handshake. Tuongee mambo ya kujenga Kenya na kuleta Wakenya wote pamoja. Kwa heshima nimkaribishe seneta wetu wa Meru ambaye pia ni deputy speaker wetu wa nyumba la Senate, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Karibu.
Hey, kumbe watu ni wengi namna hii, sikujua watu wamefurika namna hii. Antu barare, Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono pamoja, tupige makofi tatu ya kilo. Si namna hiyo, tigotore mpempe, weka vizuri, moja ingine. Asante Rais kwa kutembea hapa Meru. Asanteni sana viongozi, Rais na waziri wetu, gavana na MPs na viongozi MCAs na viongozi wengine. Yangu ni machache kabisa kushukuru wewe Rais. Within 6 months mimi sijaiona rais kama huyo maisha yangu yote ile nimekaa dunia hii, Na niko karibu hapo 50 floor. Rais within 6 months anakuja kuzindua barabara aweke lami. Mimi sijaiona kitu kama hiyo maisha yangu yote. Ama mshaiona hiyo watu wa Lare? Borono nto japo kaere? Si huyu ni mwanaume kabisa? Tumshikilie. Tulichagua rais wewe kwa kukupenda. Na tunakupenda sababu unajua kila mahali ya Meru. Hata tukikuja Ikulu kukuambia maneno kumbe unajua kila kitu. Kwa hivyo wewe ni president wetu yule tulichagua. Na wale watu wanakuletea nyokonyoko, hao watu sisi tutandiru na wao tukiwa raia. Sababu tumesema wewe upewe nafasi utufanyie kazi tukiwa Wakenya na tukiwa Wameru. Si ndio namna hiyo watu wetu? Rais, unajua tumetembea na hawa viongozi akina Kubai Kiringo. Tumehangaika naye huku tukitafuta kura ya Kenya Kwanza sana. Na rais, sababu watu wa Igembe tulisema tutawapatia hata mabarozi watembee huko Somalia, wengine DRC, viongozi kama hawa Bwana Kiringo, hebu inamia rais ndiye akuone, labda akumbuke wewe na wengine wale wako hapa. Rais, huyu jamaa akienda Somalia atanyorosha biashara ya miraa kabisa, sababu hiyo ndio kitu tunataka hapa. Ingine nashukuru wewe sababu umeamua utatutengenezea soko ya miraa huko DRC. Na tumeanza hiyo mkakati. Mimi rais nimetembea kwa balozi wa DRC na tumeongea wiki jana, na akasema wewe utashikana na yule rais yako huko ndio uweze kutufungulia soko ya huko DRC Congo. Sisi tukiwa watu wa Meru tumesema mambo ya hii handshake usijaribu kabisa, sababu wewe unajua wewe ni rais wetu, sio rais wako. Sisi tumesema tutaki nini? Kwa hivyo ukifanya makosa rais uenda kwa yule mtu kumsalimia, sisi tutakuama siku hiyo hiyo tu. Ama namna gani? Akijaribu kushika ile mkono na sisi tunapotea, ama si ndio hiyo? Sisi tutapotea. Kwa hivyo rais, weka ngumu kabisa. Ile partnership umeweka bipartisan. Sisi tukiwa Senate tuko tayari kuunganisha wewe na ile sheria yote utaleta. Mimi nikiwa naibu speaker pale, hata Wameru wanajua sichekangi na akina Olekina, si ndio? Si mnajua nilisema sisi ni wakali kuliko nini? Sisi ng'ombe wetu ndio wanaua simba. Ng'ombe ndio inaua simba. Kwa hivyo mimi nikifikiwa nitafanya wanaume namna gani? Kwa hivyo sisi tutakushikilia rais, na sina mambo mengi, lakini hapa tutahitaji maji mingi. Kuna damu iko hapa inaitwa Ura rais. Hawa watu wakipata maji hapa Igembe, na vile tulisema sisi tutakuunga mkono tuzalishe kilimo kabisa tukiwa Wameru. Tukipata maji peke yake sisi tutakuwa sawa sawa. Mama Ngava, na mimi nakushukuru, endelea kufanyia Wameru kazi. Na rais nakushukuru, kulikuwa na furugu kidogo hapa Meru, ukasema turainishe Meru na tunashukuru mambo ilienda vizuri. Uliamua Deputy President na akaunganisha viongozi wote wa Meru, na saa hii mambo inaenda sawa sawa, si ndio MCAs? Mambo ya MCAs inaenda vizuri. Asante rais, nimechukua nafasi hii kumkaribisha waziri huyu mwanaume tumetembea naye sana hapa tukiomba kura ya Kenya Kwanza. Tumehangaika na yeye sana, nashukuru sana rais sababu ya hiyo wizara ulimpatia. Tulizunguka juu na chini. Na watu wa Igembe nawashukuru sababu mlipiga kura mingi yetu na ya rais. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, gavana wetu, seneta, viongozi wote wale wamefika hapa siku ya leo, na kiongozi wetu wa mbunge ya kitaifa Bwana Ichung'wa na antu betu bonthe ba Meru Igembe North na aturi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mugeni mwiringi antu betu andibwire ningwiritwe muno ndi au na niwaelezee ya kwamba siku hizi mimi ni mfanyi kazi ama ni mtu wa mkono wa Mheshimiwa Rais kumsaidia kuhakikisha Kenya inasonga vile inapaswa kuwa, na wakati mwingi sana mimi huwa kwa kazi, na nataka kusema ya kwamba vile kile alisema Rais, kuna ugonjwa na kuna shinda ya wandundu wanakula miraa hapa, lakini nilipopata habari hiyo njuzi, siku ile tulikuwa na viongozi wao Ikulu, tulituma watafiti na maofisa kutoka ofisi yetu na ile watu wa crop protection, dawa imefika na wako njiani. Kwa hivyo hiyo kazi already imefanyika. Ya pili, mambo ya miraa regulations zile amesema kulingana na vile mambo iliyokuwa, sababu mambo ya kilimo na mambo ya miraa kuna directorate iko pale hapa board. Mheshimiwa Rais, unajua tumeitengeneza, umetupea chairman, na nataka kusema mimi nimesign new regulations za mambo ya miraa na zimeenda mbunge. Kwa hivyo ni kazi ya John Paul Kili na wale wengine na kamati ya delegated legislation kukubaliana na sisi vile tutaweza kuboresha kilimo hicho ni ili tuweze kuchapisha sheria mpya ambazo zitashughulikia mambo ya miraa. Hiyo ni kazi. Lingine ni vile sababu kulikuwa na njia mzuri ya kuhakikisha mna support kwa wakati wa kupanga bajeti, tutaendelea kuhakikisha bajeti inapangwa ili iweze kusaidika. Kwa hivyo na hayo mengi nimesema, wacha niwaambie kimoja, hata kama siongei siasa, ya kwamba tumshukuru rais wetu. Amefika Meru mara mbili baada ya kupigiwa kura kama rais wa Kenya. Jumamosi ile alifika hapa kama anakula kiapo siku ya Jumanne, alikuwa Meru. Within 6 months amefika tena Meru hapa Lare na tunaenda Buuri. Within 6 months after election. Kuna wale tulipigia kura miaka 10 hawajawahi na hawakufika hapa hata kusema asante. Sasa nyinyi nawaomba mshikilie serikali ya Mheshimiwa William Ruto na mjue anawapangia mambo mema na kazi itaweza kutendeka. Kwa hivyo nataka kusema asanteni, nichukue nafasi hii na rais nikwambie Wameru wameongea vile viongozi wao wamesema. I associate myself with what the Meru leaders have said and I support them in whatever they are asking from your government. Give them what they require. They are your people. They are ready to ensure that they work with you. Kwa hayo mengi, kwa heshima kuu mnikubali ni mwalike gavana wetu Madam Bishop Kawira aweze kuongeleza na wasalimia. Karibu Madam Governor, uweze kuongea na watu wako. Hii ni jeshi yako sasa. Asante sana.
Rais wetu mpendwa tunayependa sana, CS wetu Linturi, seneta wetu, majority leader, na pia naibu wangu ama deputy governor wa Meru, simama kidogo uwevu wa kuone, MCAs wote walio hapa na viongozi wote na kana Kameru konde mwei mwei renge. Kama umefurahi siku ya leo kwa sababu ya rais kufika, tumuonyeshe kwa makofi jameni. Rais, tunakukaribisha sana hapa Meru, asante kwa kufika. Na mimi kama kiongozi, gavana wa Meru, nataka kusema ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo, maana mgeni akifika kwetu anafika na baraka, anafika na baraka. Sitapenda kurudia yaliyotajwa na wajumbe na viongozi wengine, lakini napenda kusema hivi: sisi kama Meru County tumeshikilia rais wetu na serikali yetu 100%, na tumesema hivi kama Wameru, hakuna wakati itafika tuwekelee masufuria kwa kichwa. Hiyo sio tabia ya watu ya Meru.
Kwa hivyo sisi rais tumesema hatuwekelei masufuria kwa kichwa, hatuendi kwa barabara kuandamana, tunataka ukuje mara nyingi utuletee maendeleo hapa Meru. It is our pledge na promise kwa rais wetu ya kwamba sisi wa Meru, kati ya zile kaunti ambazo zinamsupport sana, Meru ni namba 1. Na ndio tunapata matunda. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia kijana wetu CS Linturi, tunafanya kazi na yeye vizuri sana. Hata juzi wakati wadudu wamevamia mashamba yetu ya miraa, tuliongea na yeye, na tunapoongea tuna madawa ambayo yamefika na imefika hata kwa ofisi zetu za kaunti, ili tuweze kusaidiana na yeye ili mimea yetu isiharibiwe na wadudu. La pili, Mheshimiwa Rais, napenda kuomba hivi, kwa sababu eneo hili tuna mmea wa miraa na tunajua tuna mahasula wengi hapa ambao wanataka kazi na viongozi wetu kama kina Kirengo, kama kina Ntoeruaki, kwa zile sehemu ambazo tunauza miraa. Ukianza kufanya mipango ya maambassadors, chukua maasura wa hapa, wakuwe maasura wa Somalia, wakuwe maambassador upande wa Somalia, wakuwe maasura upande wa Djibouti, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba miraa yetu iko sawa na soko yetu imeenda vizuri. Nina ombi mbili peke yake Mheshimiwa Rais, ndio niweze kuketi nikukaribishe. Moja, kama vile John Paul amesema, tuko na uhaba wa pesa kama county government, na hiyo sio shida yangu, sio shida yako. We inherited dunia ambayo haina kitu. Ninaomba hivi kama mama, hospitali yetu ya Nyambene tusaidie, utuinue ifike level 5, ili na sisi tung'ang'ane na hospitali ya Mutuati na hospitali ya Kaelo na zingine kidogo kidogo, maana huo mzigo umekuwa mkubwa sana na hatuna pesa. Juzi tuliallocate only 250 million financial year kwa health. Hiyo ni pesa kidogo sana. Tunakuomba Rais, tuchukulie Nyambene Hospital iingie level 5 na pia Meru Teaching and Referral Hospital tubebee, maana ni saga, uichukue iende level 6. Huo mzigo tusukume kwako, sisi tubaki na hospitali kidogo kidogo. Namba 2, juzi Mheshimiwa Rais nilienda Ndumoru kupeleka rangers wetu kwa sababu kulikuwa na shida ya insecurity. Kama county government tuna rangers tukapeleka huko, na unfortunately tumepoteza mmoja kwa sababu ya insecurity. Tunakuomba rais wetu tuongezee NPR ili watoto wetu, wakulima wetu wasiwe kila siku ni mazishi, kila siku ni mazishi, rais wetu. La mwisho, rais wetu tunayependa, tuko na Kinoru Stadium. For the last two regimes, kila wakati tunasema Kinoru Stadium, Kinoru Stadium, Kinoru Stadium. The other day tulikuwa na officers kutoka national government, tukawaambia the stadium is at 70%. Na tukawaambia mkitusukumia kama haijamalizika, sisi hatuna pesa ya kumaliza. Tunakuomba hiyo 30% ambayo imebaki tumalizie, na tena utenge siku, Mheshimiwa Rais, ukuje utuadie over ama utupatie Kinoru Stadium. Na si hiyo peke yake, pia stadium yetu ya Maua, maana vijana wetu wanapenda sana kufanya mazoezi na michezo, tumalizie, tusaidie, tupige jeki, tuweze kumaliza stadium zetu. Nataka kusema hivi kama mama kiongozi, ndio nikukaribishe Mheshimiwa Rais. Hapa Meru sisi ni wakulima na tunapenda kulima sana. Challenge moja ni maji. Tuko na dams kubwa. Tuliallocate this financial year, tumepeana 60 million kutengeneza Ngatho Dam ambayo iko kwa eneo la Igembe. Na hiyo 60 million haitoshi. Kama utaweza kutusaidia kidogo kwa hiyo damu, tupate pesa mingi. Hiyo maji inatoka hiyo damu itasambazwa kwa hii Igembe yote, tutavuna na tutakuwa wakulima hodari kama wengine ambao wako mbali mbali. Tuko na Ura Dam, tuko na Mporoko Dam na tuko hata na Baranga Dam ambayo iko upande wa Tigania. Tusaidie Mheshimiwa Rais ili tuweze kuinua maisha yetu kama Wameru. Sitaki kupoteza muda, nasema tunakupenda sana na karibu sana Meru, tunakuhitaji mara nyingi sana. Kwa hivyo naomba kila mtu asimame tumshangilie rais wetu hapa Meru. Makofi jameni, makofi. Ndakasiatoni kure.
Ekuru betu ibaringe rukemi.
Aya, asanteni sana, tuketi chini. Thank you very much. Anto betu mugeni, mugeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo nione hewani jameni. Asanteni sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii, watu wa Kaelo, watu wa Mutuati hapa, watu wa dunia hii yote na watu wa Meru, niwashukuru sana kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu, na nyinyi ni watu wangwana, watu waaminifu, watu wa mapenzi nyingi, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Sijui kama mmenisikiza jameni. Nimesema asante sana. Na leo mimi nimerudi hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunakuja kuendesha mambo ya maendeleo ya Kenya. Si tulikubaliana hivyo? Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema tukimaliza mambo ya viongozi na uchaguzi turudi mambo ya maendeleo na wananchi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele, mambo ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile maneno imebaki sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Wale wanataka kuturudisha mahali ingine ya sijui mambo ya viongozi, mimi nataka niwaambie, mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo, na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya. Mimi nawashukuru sana na nashukuru viongozi hawa wote kwa sababu wamekubali tushirikiane, tuungane, ndio tuweze kupeleka mambo ya Meru mbele na mambo ya Kenya mbele. Mimi nawashukuru tena kwamba tulikuwa na matatizo kidogo hapa Meru, lakini nyinyi mlikubaliana na sisi. Nataka niushukuru viongozi wote, gavana wetu, seneta wetu, women rep, wabunge, MCAs walikubali kwa kauli moja ya kwamba tuwache mambo ya migawanyiko, tuungane ndio tusukume mambo ya gurudumu ya Meru mbele na maendeleo itembee. Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitafanya kazi na hao viongozi wenu wote, kutoka MCA, wabunge wenu, gavana wenu, seneta wenu, sote tutaungana, tuache mambo yale mengine kando, tupange mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya barabara za hapa Meru. Tuko na barabara hapa karibu, karibu kilomita 430 ambazo tulianzisha. 42% ama karibu kilomita 180 zimekamilika. Karibu kilomita 200 hazijakamilika. Moja yao ikiwa ni hii barabara ya kutoka hapa Kaelo Kamukunji mpaka Mutuati. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie ya kwamba sasa tumeanza mpango maalum ya kukamilisha hizo barabara zote na tuhakikishe ya kwamba zinapitika, muweze kuzitumia kuendesha uchumi wa sehemu hii, kuendesha kilimo, usafiri huwe rahisi, na tuhakikisha kwamba tunazitumia kusukuma na kubadilisha uchumi wa sehemu hizi zenu, uchumi wa Meru na uchumi wa taifa letu la Kenya. Na nimesema hivi, hii barabara imejengwa karibu miaka sijui 3 4, karibu miaka 7. Nimesema hii barabara hata ingawaje karibu 70% imebaki, kabla ya Disemba mimi nataka nirudi hapa nifungue hii barabara ikiwa imekamilika. PS wetu wa mambo ya barabara ako hapa, ndio huyo hapo, contractor yuko hapa, na wale wengine wote wasikie vizuri vile nimesema.
Nitarudi hapa Disemba kabla ya Krismasi, tukuje tufungue hii barabara ikiwa imekamilika. Tuko na zile zingine ambazo tunaendesha na tayari nimepatia mwongozo wizara inayohusika na mambo ya barabara ya kwamba ile mpango tulikuwa nayo ya kuhakikisha kwamba tuko na barabara ya kusukuma mambo ya maendeleo Kenya ambayo ilikwama kwa sababu ya siasa duni, hiyo mambo sasa imebadilika. Tuweke siasa kando, tuweke mambo ya viongozi kando, tupange mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo yao. And that is what we want to do. Vile vile nikiwa hapa nimewasikiza kwa makini. Nilikutana na viongozi hawa wenu juzi, nilikutana na waziri wetu Bwana Mithika Linturi na viongozi wote wa Meru wiki iliyopita, na tulikubaliana na wao miradi na priorities ambazo tutapatia kipaumbele za hapa Meru. Mbunge wenu TJ alikuwa pale akasema hiyo mambo yenu yote, hii mambo amesema yote hapa, alikuwa ameniambia tayari, alikuwa ameniambia hiyo maneno yote, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi yenu tutaisukuma, tutaipeleka mbele. Mambo ya maji, governor, senator, wabunge hapa wamesema kuhusu mambo ya maji, na mambo ya maji ni mambo ya muhimu sana, na vile mumesikia tumeweka mipango ya maji kama priority ya serikali ya Kenya kwa miaka 5 ijayo. Kati ya hizo miradi ya maji ambayo nilitangaza ya kwamba tutafanya dam zile kubwa karibu 100 Kenya. Kati ya hizo dams kubwa ambazo tutafanya Kenya, dams 8 ziko hapa Meru County. Dam ya High Grand Falls ambayo iko huko chini itatusaidia kuleta maji mpaka hapa Meru. Dam ya Kithino ambayo tayari tumeidentify italeta maji Tharaka na Meru. Dam ya Thingithu ambaye mnajua hiyo damu tayari tumeidentify, na mimi nataka niwahakikishie, na pamoja na damu ya Katitha, sisi tunajua pale katika Mlima Kenya ndio tutapata maji mingi, ndio tuteremshe hiyo maji mpaka ifike hapa Igembe, na vile vile hiyo maji ifike sehemu hizi zote za Meru County. Damu ya Sirimon, damu ya Timau, damu ya Ngobo na vile vile ile Ura Dam ambaye nilikuja wakati mmoja hapa, sasa tutaikamilisha ndio iweze kuwapatia maji. Hizo damu zote za hapa Meru ni karibu shilingi bilioni 30, na iko katika mipango yetu ya PPP, iko katika mipango yetu ya kuhakikisha kwamba kazi yetu ya miaka 5 ni kuleta maji ifike katika sehemu zenu, ndio tupate maji ya kutumia nyumbani, tupate maji ya mifugo yenu, na vile vile tupate maji ya irrigation, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru sana wakulima wa Meru. Mumesema nyinyi ni wakulima shupavu, na mimi nataka niwahakikishie serikali yenu hii itasimama na nyinyi kama wakulima wa Kenya, muweze kuzalisha chakula ya kutosha. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. Ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula, ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru wakulima wengi wa Kenya. Niliwaeleza tutawapatia mbegu. Sasa tumesambaza mbegu karibu magunia milioni 4 tayari katika sehemu mbalimbali taifa letu la Kenya. Mbegu tunashughulikia, na mimi ninafurahi ya kwamba safari ya kupunguza gharama ya maisha imeanza, na safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza, na mtaona mambo wakati tunaendelea. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230, Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mtaona bei tofauti tofauti, tukielekea mbele 150 ikiteremka, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake, anaweza kujisimamia na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Hapa katika college yenu ambaye nimeona hapa Kaelo, tuko na equipment nyingi ambazo tulilete. Nataka nimshukuru mjumbe wenu na wale ambao wanasimamia hiyo chuo. Nimeambiwa wanafunzi wameongezeka kutoka 200 mpaka 600. Mimi nataka niwahakikishie wazazi wa hapa, tuko na mpango kamili ya mambo ya technical training, kwa sababu tunajua tukiwapatia hawa vijana ujuzi wa ufundi, wa teknolojia, wa mambo yale mengine yote, wataweza kujisimamia na watatusaidia kuendesha miradi ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ndio mimi nataka niwaeleze college yenu hii. Wachana huyu aketi tu, wewe keti, wacha aketi chini, keti hapo. College yenu hii ya hapa Kaelo ilikuwa na matatizo ya stima. Nimeambiwa ya kwamba mnahitaji 3 phase ndio zile equipment ziko hapa zipatikane ama ziweze kutumika kwa mafundisho ya watoto wenu. Nimewaambia wizara ambayo inahusika na mambo ya stima watakuja hapa kuanzia kesho. By wiki moja ikiisha, wewe Taitumu mbunge wa hapa utanipatia report kama hiyo mambo ya three phase imekuwa sorted out, ndio wanafunzi wa hapa waweze kutumia ile equipment tumelete, waweze kufanya masomo yao yawe sawasawa, na tutengeneze vijana ambao wako na ujuzi wa kutosha. Vile vile mwaka huu tunaajiri wale waalimu wa TVET wengine 1300 kwa sababu tunataka wale wanafundisha katika TVET kama hii yenu ya Kaelo walipwe na serikali ya Kenya. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango inaendelea saa hizi. In the next 1 or 2 months you will have new tutors in all our TVETs. Na katika budget yetu ya mwaka unaofuata kuanzia mwezi wa sita tutaajiri waalimu wengine 2,000 wa TVET, kwa sababu tunataka ile miradi yetu yote na mipango ya taifa letu la Kenya yote yale ya housing, tunahitaji plumbers, tunahitaji electricians, tunahitaji carpenters, tunahitaji masons na wale wengine wote wenye taaluma mbalimbali. Tunataka vijana wa Kenya wawe na hizo ujuzi, na mahali ya kupata hiyo ujuzi ni katika college kama hii ya Kaelo hapa. Tunaelewana jameni? Na vile vile mimi nataka niwatangazie nyinyi na niwatangazie Wakenya ya kwamba serikali ya Kenya sasa tutakuwa na mpango mpya ya masomo ya higher education kuanzia colleges yetu ya TVET mpaka university. Tumekuwa na matatizo makubwa sana ya funding ya colleges na universities. Tumeketi chini kama serikali na tumesema ya kwamba ile pesa inaenda katika Technical Training College na university ni kidogo kwa sasa. We are going to double the resources that are going to our TVETs and our universities so that we can eliminate the challenges in our institutions of higher learning. Na tutatangaza hiyo rasmi wiki ijayo ili wale ambao wanaenda katika TVET kuanzia mwezi wa 5 na wale ambao wataenda katika universities zetu kuanzia mwezi wa 5, we are going to have a new and different and comprehensive funding mechanism for all our higher education learning so that we can eliminate the challenges in our universities and in our TVETs so that the quality of our education is not compromised because of matters funding. Tunaelewana jameni? Mumenieleza vile vile kuhusu Nyambene. Hapa tuko na Nyambene level 4 hospitali, na hiyo hospitali ina serve constituencies zenu tatu hapa.
Si ndio? Constituencies 6 sub counties hapa Maua. Nimetumana waziri atakuja next week, tutawapatia awamu ya kwanza, tunawapatia milioni 50 next week ya kuupgrade hiyo hospitali. Alafu tutafanya assessment tujue ni nini inahitajika, equipments gani zinahitajika. Tutashirikiana na county government ndio hizo equipments tuwapatie, ndio hiyo hospitali iweze kuwashughulikia hasa katika matatizo ya afya. Na mimi nataka nimwambie county government kupitia governor wenu hapa, hospitali ya Meru hiyo governor amesema ni kweli, vifaa ambazo ziko pale bado hasifikii kiwango ambayo inatoshana na kaunti ya Meru. Na sababu hiyo mimi nataka niwaeleze, tunatuma waziri akuja achunguze. Kama mtahitaji milioni 500 ingine ku upgrade hiyo hospitali, tutawapatia na tutawapatia equipment mpya. Kwa hivyo nyinyi wangwana MCAs mshirikiane na governor wenu ili tupange mambo ya matibabu ya hapa Meru County. Mimi vile vile nataka niwatangazie wakulima wa maziwa. Waziri ako hapa. Dairy ya Nyambene hapa ambayo tuliweka pesa ya serikali imekwama kidogo. Mimi nataka niwaeleze waziri huyu atarudi hapa kwa hiyo maneno. Tunataka kuikamilisha kufikia mwezi wa 8. Mimi nitarudi hapa kufungua hiyo dairy ya watu wa Nyambene ili tukusanye maziwa yenu. Mimi vile vile nataka niwatangazie hivi, huyu waziri tuko na milk coolers ambazo tunashirikiana na marafiki wetu wa kutoka sehemu zingine. Milk coolers ambazo zitafika hapa kwenu ni milk coolers 30 mpya. We are going to give, nataka governor unisikize kwa makini na MCAs pamoja na wabunge wa hapa. Tunawapatia milk coolers 30 ambayo itawasaidia kukusanya maziwa ya watu wa Meru. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya kila mkulima, na hiyo maziwa, hiyo milk coolers tutawapatia. Tunataka mketi chini mtueleze mtaweka wapi milk cooler hii itawekwa wapi, milk cooler hii itawekwa wapi, ili tuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wetu wakikamua maziwa yao iwekwe kwa chila, alafu tutafute bei mzuri, bei ya maziwa isikue chini ya bei ya maji. Ninyi mnanielewa? Saa hizi maji inauzwa bei ghali kuliko maziwa, na maji ni ya kutoa tu kwa mtoni, na maziwa ni ya kuhangaikia, mara unatafuta nini, mara unatafuta nini. So we want to correct that imbalance. Naamini mmesikia mimi vizuri. The building of the housing units ni kazi ya county na hao wabunge, mtaketi chini, lakini milk coolers we are going to give you and we are going to make sure that it reaches every corner of Meru County, vile tutafanya katika counties zile zingine, na waziri atawapatia mwongozo vile hiyo kazi tutafanya pamoja na nyinyi. Vile vile mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba masoko, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba watu wengi bado wanahangaika kwenye jua wakipanga mambo ya soko. Soko tumeweka kama serikali ya kitaifa shilingi bilioni 3 ya masoko katika taifa letu la Kenya. Hapa Meru tuko na soko tayari ambazo zilitengenezwa nusu nusu. Masoko 7 tumesema tutatengeneza katika Meru County hii, ikiwemo ya Mutuati hapa na ya Lare. Na mimi nataka mjumbe wenu ashirikiane na waziri wetu wa mambo ya ardhi na department yetu ya Public Works na Housing, ndio tukubaliane na nyinyi vile hizo soko tutatengeneza, tuweke maji, tuweke vyoo, tuweke storage, ili tuhakikisha kwamba wakulima wetu hawahangaiki.
Na vile mlisikia nikitangaza juzi, tumeketi chini na governors wote wa Kenya, akiwemo governor wenu hapa. Tutatengeneza soko kubwa ambaye tunaita County Agricultural Integration and Industrial Park hapa Meru. County government ya Meru itatoa shilingi 250 milioni na mimi nitatoa shilingi milioni 500 ya kutengeneza hiyo soko kubwa ambayo tutakusanya mazao yenu yote, tuweke pale, tupange soko, tuweke cold room, tuweke aggregation, ndio tuweze kuondoa brokers na wale makatela ambao wanasumbua wakulima. Wewe kama mkulima, jasho yako ihesabike saa ile tunauza mazao yako, wewe upate bei ya sawasawa ya ile mazao yote mko nayo. Tumeelewana jameni? So I hope Madam Governor, wewe na County Assembly yako mumepanga hiyo maneno ya County Aggregation and Industrial Park. Mkiweka pesa yenu, mimi nitaweka pesa ya national government. Msipoweka pesa yenu, mimi nitaweka kwa wale ambao wako na hiyo mpango. Kila mtu ni kujipanga. Tunaelewana? Tuko pamoja? So hiyo mpango mko naye, tuendelee namna hiyo. Mimi nataka vile vile niwaeleze, wakati tulifika hapa mlituambia mambo ya miraa, si ni kweli? Wakati tumeanzisha mambo yetu ya serikali, nikamwambia Waziri Mithika Linturi ya kwamba hiyo kazi ya miraa tulichukua ahadi ya wananchi wa Meru, na mimi tumeharakisha mambo ya regulation ama sheria mpya. Waziri aliweka sahihi hizo sheria zikaenda bunge. Mimi nataka niwatangazie watu wa Meru, sasa tuko na sheria mpya ya mambo ya miraa. Ilianza kutekeleza ama kutumika kama siku 10 zilizopita, na hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima. Tukiondoa hizo levies, tuondoe hizo fees, biashara ya miraa itasonga mbele. Na pia mnajua nilikuwa kule Mogadishu Disemba mwaka uliopita, na nilikubaliana na rais wa kule ya kwamba ile matatizo tulikuwa nayo ya miraa, sasa tukiweka sheria mpya na wao watatufungulia soko iwe soko kubwa zaidi. Kwa hivyo tukazane, tufanye bidii. Mmesikia waziri akisema ya kwamba ile wadudu wanataka kuharibu miraa yenu, tumelete dawa imefika kwa county, sasa mtaspray na kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Ama namna gani? Tumekubaliana? Watu wa Meru tumekubaliana? Si tulikubaliana tupange hii biashara na kilimo ya miraa? So hiyo maneno yote tumeshapanga pamoja na hawa viongozi wenu, na sasa mimi nawatangazia, we have new regulations, we have new legislation on the conduct, the production, the marketing and the sale of miraa in Kenya that eliminates fees, unnecessary levies, and make sure that it benefits more the farmers of miraa in our country. Tumekubaliana jameni? Mwisho kabisa, mimi nawapongeza watu wa Meru. Niliwaambia tutaweka Hustler Fund. Saa hizi kupitia kwa Hustler Fund tumekopesha pesa bilioni 26. Na watu wa Meru, nyinyi ni mashujaa wakubwa. Kwa hiyo bilioni 26 watu wa Meru wamekopa milioni 835. Na nyinyi ni wangwana, mnalipa hiyo pesa. 68% ya watu wa Meru wamelipa hiyo pesa kwa muda ile ilikuwa inatakikana. Mimi nataka niwatangazie sasa, tutaenda kwa awamu ya pili kwa wale ambao ni wafanyabiashara. Sasa tunatengeneza hazina mpya ambayo sasa ita benefit wale ambao nyinyi ni wafanyabiashara. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya watu binafsi, ile unakopa peke yako kwa simu. Sasa tutaenda hatua ya pili na mtaiona in the next 1 month or 2 months.
Tuta roll out ili kila mtu asiangaishwe wakati anatafuta pesa ya kuendesha biashara yake. Watu wa Meru tunakubaliana tutembee pamoja namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi nataka niseme nikiwa Meru ya kwamba tafadhali viongozi, mimi najua kuna viongozi wanajaribu kusukuma mambo ya viongozi hata baada ya uchaguzi. Mimi nataka niwaambie viongozi, jameni, hawa wananchi ni watu wangwana sana. Waliamka mapema wakatupigia kura tarehe 9 mwezi wa 8, na tulikubaliana ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunapanga mambo yao ya maendeleo. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Mimi nawatangazia, mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa, nimeajiriwa na hawa wananchi, niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Ile ingine itafanywa na wengine. Ama mnataka niendelee kuongea mambo ya viongozi kwa hii dunia? Tuvange mambo ya viongozi ama ya wananchi? Mambo ya maandamano ama mambo ya maendeleo? Sijui kama wanasikia ama nitasema vile Biblia inasema, na wale wako na masikio wasikie vile wananchi wamesema. Mwisho kabisa, mumeniambia kuhusu mambo ya stadium. Mimi nataka niwaambie tayari tunakamilisha stadium ya Kinoru na stadium yenu ya Maua. Mimi nataka niwatangazie waziri anakuja hapa in 2 weeks, na anakuja na wale ambao watakuja kupanga vile tutajenga stadium ya Maua. Mimi nitawajengea stadium ya Maua, mrelax. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mimi nataka niulize, unajua ile stadium ya Kinoru tuta hand over kwa county government. Ile matatizo tulipata kwa hiyo stadium ni kwamba watu wenye walikuwa wanaendesha siasa walikuja wakaingiza magari wakakanyaga ile tartan tulikuwa tumetengeneza pale, hiyo tartan ikaharibika. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya pale ya Kinoru Stadium nitamalizia in 2 months, nitakuja ni handover kwa huyu governor. Sasa mkipeleka huko magari tena kwenda kuharibu, sasa tutakutana na nyinyi. Ama ni aje? Si ndio? Kama wewe ni mtu unatafuta rali, peleka rali kwa kiwanja pale. Kama unataka kwenda pale, weka gari nje, utembee na mguu na uendelee na mkutano. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba sehemu hii mimi naelewa ya kwamba bado tuko na matatizo ya insecurity ama kukosekana kwa usalama, na nimemwambia waziri wetu Profesa Kithure Kindiki anaelewa sana. Amekuwa na changamoto mbili. Shida ya kwanza ilikuwa ni mambo ya terms of service ya askari wetu ambao ni wengi ni wa kujitolea na wengi wanahatarisha maisha yao. Tunakamilisha ile mambo ya terms and service. Nitapata report hivi karibuni ya vile ya kushughulikia askari wetu ndio waweze kutuhakikishia ya kwamba kuna usalama wa kutosha. Ya pili, hatukukuwa na equipment ya kutosha. Mimi nataka niwatangazie vile vile tumeweka mpango kamili ya kutumia karibu shilingi bilioni 20 kununua vifaa mpya ya hawa askari wetu ili wakora wote tuweze kuwashughulikia na kuhakikisha kwamba wasihangaishe wananchi. Kwa hivyo waziri atakuja hapa hivi karibuni, pengine in another week or so, tuhakikishe kwamba kuna mpango kamili ya kuhakikisha kwamba hii sehemu yenu yote tunaondoa wakora, wananchi wasipoteze maisha yao, na tuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Tumekubaliana ndugu zetu? Watu wa Meru tumekubaliana? Mnasema tuendelee na job, tuendelee na kazi. Vile vile nitarudi hapa hivi karibuni kwa mpango wetu wa housing. Tumesema tunaanza hiyo mpango ya housing na watu wa kutoka Ministry of Housing watakuwa hapa Meru next week kupangia zile ambazo mashamba mmetupatia, Tunahitaji vijana kama 3,000 4,000 watakaotusaidia katika hiyo mpango ya housing. Vijana wa hapa Meru, muko tayari kwa hiyo kazi? Tunahitaji plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji technologists, wale wote ambao watatusaidia kusukuma hiyo kibarua. Kwa hivyo nyinyi vijana mkuwe chonjo. Hii mipango yote ambayo tunapanga, mpango ya soko, mpango ya agro industrial park, mambo ya housing, mambo ya kilimo, tunapanga haya yote ndio ipatikane ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya, na tuweze kujumuisha nguvu yenu, elimu mlio nayo, ujuzi mlio nayo, ili tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Meru. Mimi nawapenda sana, nawatakia heri, Mungu awabariki, na nitarudi hivi karibuni. Thank you very much and may the good Lord bless you. Mbarikiwe sana.
Asante, asante tena sana Mheshimiwa Rais kwa ruhusa yako. Tafadhali tutulie sote tupate wimbo wa taifa.